Amason Jeffa. Kingi amefanya kwa kwangu kitendo cha usaliti. Manake Kingi nimemtoa, alikuwa amemaliza masomo tu, nikambeba nikaenda naye kule Gongoni, nikainua mkono yake pale. Manake hapo mbeleni mbunge wa Magarini alikuwa ni Harrison Kombe. Huyu ndiye alikuwa mbunge wa Magarini. Lakini wakati huo Kombe alikuwa ametereza, akaenda pande ile ya Kibaki. Mimi nikashika Kingi nikapeleka yeye pale, nikasema huyu jamaa ndiye anatosha, huyu kijana. Na wana Magarini wakampigia kura kwa sababu yangu. Nilienda naye katika pembe zote za Magarini na wakampigia kura kwa sababu yeye alikuwa ni wako kwa mlengo wangu. Akawa mbunge wa kwanza. Na wakati hiyo alipoingia kwa kule, nikamchukua nikaweka yeye waziri ile serikali yetu ya mseto mara moja. Pale tulikuwa na Hassan Joho, nimekuwa nimejua mbeleni kabisa kushinda yeye. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeweka Najib Balala waziri kutoka Mombasa, hatukuweza kuweka Joho. Tukaweka Kingi, ingawaje yeye alikuwa ni no fight, ndiye ameingia. Bado mdomo yake inanuka ile maziwa ya mama yake. Sasa nikaweka waziri wa mambo ya Afrika Mashariki. Baadaye nikamtoa yeye kule, nikaweka yeye kwa upande ya uvuvi kwa sababu ya uchumi samawati ya hapa pwani. Kwa sababu nikaweka yeye huku. Yale ilipomalizika kwa kaja sasa ugatuzi. Tunakwenda kwa nini uchaguzi wa nini? Mambili alikuwa uvuvi na industrialization. Sasa hapo tena akaniambia mimi anataka kujaribu mambo ya ugavana. Nikarudi tena naye hapo. Sasa sio kule Magarini peke yake, kuja naye hapa Malindi, nikaenda naye kule Kilifi North, nikaenda naye Kilifi South, nikaenda naye kule Rabai, mpaka nikaenda naye kule Kaloleni. Kusema huyu ndiye mtu wetu. Akachaguliwa. Ifika 2017 tukakuja kusema tena Kingi tano tena. Akaenda tena kuambia sisi ya kwamba wapwani sasa hawataki ODM. Wanasema wanataka watu wa pwani wanataka chama chao ili wawe kwenye meza pale ambayo mambo yanagaweka, wawe na sauti huko. Nasema tangu siku gani? Sasa mimi tulikaa naye, mimi naye na Hassan Joho na Junet, tuongee naye kama saa 6 usiku. Anasema mambo imebadilika. Nataka watu wetu nataka chama chao wawe na sauti ya kitaifa. Ndio sasa ameleta hii kitu inaitwa PAA. PAA hiyo akasema PAA, PAA. Tena saa ile anakuja naye kwa PAA, haji kuongea na sisi, anaeleka naye hiyo kwa Jubilee, sio kwa mlengo wetu. Ati yeye anataka kuwa na sisi. Nilikuwa nimeshaona tu huyu jamaa anataka kutoka. Ni ile nini, bibi nataka kukuacha wewe, analeta udhuru. Ati ameenda kwa mashameji. Baadaye anatoweka tu. Si ataenda? Si ataenda? Sasa yeye tulikuwa tunaona jamaa anataka talaka. Na tukamwambia kama talaka ni nataka basi hiyo talaka. Si ametoroka peke yake. Sasa ameenda kule kwa adui wetu. Na kule ndio roho yake ilikuwa iko huko.
Lakini yeye yote alikuwa tu ni maudhuru, alikuwa anatafuta, alikuwa anataka kaenda kule. Niambia hao jamaa jana kule, nilisema kule Gongoni, jamaa amenipatia mimi ile mateke ya punda. Sasa nataka nyinyi watu wa Kilifi mpate ile kichapo kushinda ile mateke ya punda.